Kwenye hamasa za Simba kuelekea kwenye mchezo wa siku ya Jumatano, Simba Sports Club dhidi ya FC Bravos kutoka pale nchini Angola, na hapa niko na shabiki pamoja na mwanachama wa klabu ya soka ya Simba maarufu kama William, ambaye niko naye hapa kuweza kupiga naye stori mbili tatu, yeye anaendaje endaje kwenye huo mchezo. Bwana William, tuko vizuri?
Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na neema, kwanza kwa zawadi ya uhai. Tusiache kuwaombea wengine hata kama maombi yetu bado hayajajibiwa.
Okay.
Ya, tuko vizuri, tupo kwenye wiki ya maandalizi. Kwanza naweza nikasema ni wiki ngumu kwa vilabu vyetu vyote viwili, kwa sababu kwenye swala la kimataifa bendera ya taifa pekee ndio inapepea kwenye haya mashindano ya CAF Champions League. Sababu tunaona tuna wawakilishi wengine ambao ndugu zetu na watani wetu pia, tupo na Simba ambao mabingwa wapya wa kombe hili la shirikisho. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri sana mechi hii, japokuwa ni mechi ngumu sana. Tumejiandaa sisi kama Simba kwenda kuchukua hizi pointi tatu za nyumbani, alafu tutajiandaa kuja kuwanyoa hao watu wenzetu wa kutoka kusini hao ambao watakuwa wamebaki. Lakini tunaanza kwanza na hawa FC Bravo, tutawanyoa hapo kesho tarehe 27. Tukimaliza na hapo tunajiandaa kwenda huko, kwa sababu mwaka huu tumezamilia sana kwa dhana yetu ya ubaya ubwela kwenda kuchukua kombe hili la shirikisho. Ndio maana unaona Simba yetu sisi kwanza, unaweza ukawa una wachezaji wa kawaida lakini kuwa na kocha mwenye uzoefu hasa kwenye haya mashindano. Tunapomwongelea kocha wetu Fadlu ni kocha ambaye akiwa Raja pale alishawahi kuchukua kombe la shirikisho. Pia tuna mchezaji mwingine ambaye ndio kiungo mwenye mafanikio kuliko viungo wote kwenye ligi yetu ya NBC ambayo namuongelea Fabrice Luamba Ngoma. Alishawahi pia kunyanyua kombe pia akiwa Raja Casablanca. Kwa hiyo kuwa na kocha na mchezaji kama huyo ambao wana uzoefu tayari, kuna vitu ambavyo wanaviongeza kwenye klabu yetu ya Simba kwenda kuchukua sasa kombe. Ndio maana tumekuja na jezi zetu sisi, hizi ni jezi za kuchukulia ubingwa wa shirikisho. Ndio maana unaona kuna mistari mistari ambayo imenyoka, ni barabara za moja kwa moja ambazo hazina vikwazo za kwenda kuchukua kombe hili la shirikisho. Japokuwa mchezo utakuwa mgumu sana, mimi kwenye mpira naachaga asilimia 15 za maajabu. Bravo nao ni timu ya mpira, ni wanaume 11 ambao wanapambana pia, wanaweza wakachukua ushindi. Lakini kwa Simba tumezamilia sana kwa dhana yetu ya ubaya ubwela kwenda kuchukua kombe hili la shirikisho. Tunaanza kwanza kwenye maandalizi ya mwanzo, tukifika nusu tutakuja tuongee sasa maandalizi ya kwenda fainali.
Kumbe malengo ni kwenda nusu kwanza.
Kwanza unajua timu hizi zetu kwenye hili kombe la Confederation kwenda nusu ndo kunakuwa kuna ugumu sana. Huko mbele huko ni ganda la ndizi tu kuteleza.
Lakini watani wenu waliweza.
Waliweza, of course walijitahidi. Sasa sisi hatutaki kuishia pale walikoishia wao, kwa sababu wao wanatuangalia sisi kama kaka zao kwenye haya mashindano ya kimataifa. Simba robo finali imeshakuwa so issue sasa hivi. Mi Simba ikiishia nusu, ikiishia robo, nakuwa na deni nayo kubwa sana. Simba hii mimi ni kuiona imefika fainali pale ndo naweza nikawa nimeamaliza madeni yetu, kwa sababu hata pia naona Simba mimi kucheza shirikisho hadhi yetu kidogo kama imeshuka hivi, naona kama soko mbele yetu, maana kama wanavyosema shirikisho kuna mbu, mara sijui kuna hoteli hazina neti. Kwa nadhani mimi Simba hii ni Simba ya klabu bingwa. Kwa hiyo
Nchi zingine mnaweza mkaenda kama baiskeli.
Nchi gani? Labda Komoro hiyo. Kwa hiyo naona imekosa hadhi, lakini kwenda kwenye nani shirikisho tukichukua kombe tunaonekana kweli giant yupo huku na amefanya kitu kikubwa. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu Simba kwenda kuchukua kombe tutakuwa tumeacha yale madeni, lakini bado sasa hivi Simba na deni nayo kubwa sana kama shabiki kijana ambaye nimeanza kuipenda Simba ikiwa na mafanikio. Naam.
Na leo kwenye press na waandishi wa habari, kocha Ibenge wa Al Hilal ameisifu sana klabu ya watani wako Young Africans, anasema kwamba wachezaji wa Young Africans, kila mchezaji ana sifa ya kucheza kwenye klabu yoyote kubwa barani Afrika.
Hiyo wanasema silaha ya adui kumpiga adui mwingine. Hiyo kitu anachokifanya Ibenge ni kucheza na mind game ya Yanga, waende na vitambi vyao pale, wamekalisha hivi afu Ibenge aje awaweke dakika 90. Unajua Ibenge tukiongelea kwa Yanga sasa hivi, unajua Yanga kwenye haya mashindano kwanza wamejitoa wenyewe. Mechi ya kesho Yanga anaenda kufungwa, isave hii hapa na uipost. Yanga kesho anaenda kufungwa. Nakwambia anaenda kufungwa kutokana na Ibenge kwanza Dar es Salaam ni mwenyeji sana. Yeye alipopangiwa tu na Yanga akawa ameshafika. Ameomba sana Bunju kule kufanyia mazoezi, viwanja vingi anavijua. Ibenge mzoefu kwenye haya mashindano ya klabu bingwa, kikosi alichokuwa nacho, muda ambao amekaa na kikosi chake, wachezaji kuelewana moja kwa moja, hicho kinamfanya Ibenge aende kushinda. Yanga kwenye haya mashindano wamejitoa wenyewe kwa sababu ya kumwacha Miguel Gamondi. Miguel Gamondi ni kocha bora sana. Yule Sidna Movic ni kocha wa kawaida sana. Tax Galaxy ni timu yake ya pili, Yanga ni timu yake ya tatu kufundisha.
Mafanikio Taxi Galaxy ambayo amewahi kuyafanya ni kumfunga ile timu ya Bundesliga ile Augsburg. Ndio mafanikio makubwa. Hajawahi kuipeleka timu top 4 ya ligi ya South Africa. Sasa sijui Yanga rekodi zake wamezitoa wapi za Sead Ramovic. Yanga
Lakini wanasema nani Nabi alikuja hivyo hivyo mkamchamba yeye, mwisho wa siku akaenda kucheza fainali. Amekuja Gamondi mmemchamba, amechukua ubingwa back to back na ameipeleka klabu bingwa kombe la klabu bingwa ameipeleka Yanga hatua ya robo fainali. Bado tu amchoki kuwachamba ni makocha ambao wanawaleta Yanga ambao mnaona nyinyi kwamba wana rekodi nzuri.
Nabi alikuwa na rekodi ya kutisha sana kwa sababu Nabi mpaka anafukuzwa pale nani Sudan alikuwa na ile timu ya El Merreikh kama sikosei. Tulikuja Simba tukamfunga goli 4 hapa, ndipo Yanga wakaweza kumuona. Bado alikuwa na rekodi nyuma yake. Unajua kuna wakati mwingine kikosi kinaweza kisimbebe kocha. Kwa hiyo Sead Ramovic tunamuongelea kwa sababu ni karia yake ya timu ya pili Taxi Galaxy kwenda kuifundisha timu zingine huko hatujaona, umeona. Kwa hiyo sasa ndio maana tunamuongelea sana, tofauti na Miguel Gamondi. Miguel Gamondi alikuja hapa na rekodi za kutisha. Kila mtu alikuwa anaogopa alivyokuja hapa. Kwa hiyo sasa kitu kingine ambacho moja kwa moja nasema Yanga wamejitoa kwenye haya mashindano kwa sababu kocha mpaka sasa hivi mpaka kesho anaenda kucheza na wiki. Sasa wiki kwa kocha mpya, mifumo mipya, wachezaji inakuwa ni ngumu moja kwa moja kuingia kwenye mifumo ya kocha. Ndio hicho kitu ambacho nasema Yanga wamejitoa wenyewe. Pengine wangemwacha Miguel Gamondi amalizie hizi mechi 8 alafu ndio waweze kunani, kwa sababu Yanga wangepata maandalizi ya muda mrefu sana. Kuja kwa kocha mpya, mimi nadhani Yanga kwenye haya mashindano wamejitoa wenyewe. Siwaoni Yanga wakienda kufurukuta kwa zidi ya Ibenge, japokuwa yupo kwenye nchi yangu na muombea sana Yanga aweze kuwin, lakini namuona kabisa kutokana na Ibenge hizo sifa ambazo nimekupa na Yanga kuwa na kocha mpya, wamemwacha kocha ambaye mwenye mafanikio makubwa, naweza nikasema kwa sababu sijajua Gamondi kwanza ni kitu gani ambacho kimemuondosha Yanga. Kwanza timu nadhani kabla ya kwenda pre-season kunakuwa kuna vitu ambavyo wanajipangilia wao kama club kwamba moja tufanye hichi, cha pili tufanye hichi. Katika vitu vitatu ambavyo naweza nikwambia kama sio vinne, Gamondi vyote amefanikiwa. Issue ya kwanza, ngao ya jamii anayo Miguel Gamondi. Kitu cha pili, ameivusha Yanga kwenda kwenye hatua ya makundi. Timu iko nafasi ya pili, bado iko kwenye nafasi ya kupambania ubingwa. Unamfukuza kocha mwenye mafanikio kama Miguel Gamondi, unaenda kutetea Sead Ramovic. Sijui pengine Yanga wamependa chuma cha Mjerumani pana kuvuja. Naam.
Bwana, game ya kesho tunakutana uwanjani.
Kama kawaida mimi ni mpenda soka, mapema sana, mapema sana lazima nije. Ndakuja pale kwa mambo mawili. Ndakuja kuwashabikia Yanga, ila ndakuwa na mapenzi kidogo na Al Hilal wa Omdurman. Kwa hiyo ndakuja na barakoa ili kusudi hata wakifungwa nichekee kwenye barakoa. Mechi ya kesho ndakuja kwa dhana mbili. Napiga zangu barakoa, wakifungwa nachekea kutoka kwenye barakoa. Wakishinda pia tashangilia kimoyomoyo.